Yafahamu madhara 8 ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Wengine wanasema kwa mpalange. Kuna madhara makubwa sana ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile, yaani kwa mpalange. Kuna madhara makubwa sana. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiiga tamaduni ambazo sizo sahihi na wamekuwa wakiziona hizo tamaduni ni fashion. Wanaona na kwamba wenyewe ni miamba, wanajua kuyafanya mapenzi vizuri, lakini hawajui kuna madhara makubwa sana ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Leo nimekuletea madhara 8 ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Yamkini wewe ni mwanaume unanisikiliza, ni hatari sana kumfanyia mkeo au kumwingilia mkeo kinyume cha maumbile. Au kama wewe ni mwanamke, ni hatari sana kuingiliwa kinyume cha maumbile. Yaani ni hatari sana mwanaume kukuingilia kwa mpalange. Kuna madhara makubwa sana. Usizani kana kwamba ni fashion ukafurahia, hapana. Kuna madhara makubwa sana ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Kabla tujaangalia madhara haya 8 ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile kwa mpalange, kuna madhara makubwa sana. Kabla tujaangalia madhara haya, ningependa kukukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili, kuna jambo kubwa sana ambalo litakusaidia. Twende moja kwa moja, madhara 8 ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile. Mwanamke anayefanyiwa mchezo huu hupata matatizo makubwa wakati wa kujifungua, ikiwa ni pamoja na kutokwa haja kubwa mfululizo wakati akijaribu kumsukuma mtoto. Kuna madhara makubwa sana kwa mwanamke ambaye anafanyiwa au anaingiliwa kinyume cha maumbile. Kuna madhara makubwa. Dhara mojawapo wakati wa kujifungua, wakati anaambiwa anasukuma mtoto, badala ya kusukuma mtoto anakuwa anatokwa na haja kubwa, yaani kinyesi kinakuwa kinatoka mfululizo. Manake hii inasababishwa pia na kwa sababu kwenye sehemu ya haja kubwa kuna misuli ni tunaita sphincter muscles. Sasa kuna misuli tunaita sphincter. Kwa hiyo mtu anapokuwa au mwanamke anapokuwa anaingiliwa kinyume cha maumbile, inapofika wakati wa kujifungua, badala ya kusukuma mtoto anakuwa kinyesi kinatoka mfululizo. Kwa hiyo kuna madhara makubwa. Kwa hiyo mwanamke anayefanyiwa mchezo huu wa kuingiliwa kinyume na maumbile hupata matatizo makubwa wakati wa kujifungua, ikiwa ni pamoja na kutokwa na haja kubwa mfululizo wakati akijaribu kumsukuma mtoto. Kwa hiyo wakati anajaribu kusukuma mtoto, anaambiwa push, anasukuma mtoto, anajikaza. Badala ya kujikaza kusukuma mtoto, anajikaza kusukuma haja kubwa. Kwa hiyo kuna madhara makubwa. Hii ni kujidhalilisha mwanamke, kama unanisikiliza. Kama wewe ni mwanaume au kama wewe ni mwanamke, kataa kabisa kuingiliwa kinyume na maumbile. Kuna madhara makubwa. Kwa hiyo madhara mojawapo ni wakati wa kujifungua anakuwa anatokwa na haja kubwa. Badala ya kusukuma mtoto anasukuma kinyesi. Badala ya kusukuma mtoto anasukuma haja kubwa. Kwa hiyo kuna madhara makubwa mwanamke. Hebu try to imagine unajifungua, wakati wa kujifungua badala ya kusukuma mtoto unakuwa unasukuma haja kubwa. Unaambiwa push, unasukuma haja kubwa. Badala ya kumsukuma mtoto unasukuma haja kubwa, kwa sababu ya sphincter muscles ile misuli ya kwenye haja kubwa inakuwa imeshalegea, haina uwezo wa kubana. Kwa hiyo tunasema kusukuma wakati wa kujifungua anapata tatizo, yani anakuwa anatokwa na haja kubwa, anatokwa na haja kubwa. Hii ni dhara mojawapo ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Lakini dhara la pili, pia anaweza akamuua mtoto kwa vile kila akimsukuma pumzi hukata kutokana na misuli inayofahamika kwa jina la sphincter kulegea na kusababisha ambane mtoto. Kwa hiyo unaweza kusababisha kifo kwa mtoto. Unakuta anaambiwa sukuma, ukisukuma pumzi inakata. Unakuta mtoto labda ameshaanza katanguliza kichwa, pumzi imeshakata. Kwa hiyo unambana mtoto na inaweza kusababisha pia mtoto yule kupoteza maisha. Kwa hiyo inaweza ikapelekea kifo kwa mtoto, kwa vile kile ukimsukuma wakati wa kujifungua unaambiwa labda sukuma mtoto, sukuma mtoto. Wakati wa kusukuma unakuta pumzi inakata kwa haraka, na pumzi inapokata kwa haraka unaweza kumbana mtoto na ikasababisha umauti kwa mtoto. Jamani, Ndugu zangu wote ambao mnanifuatilia, marafiki zangu ambao mnanifuatilia kupitia channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kuna madhara makubwa sana ya kumuingilia mkeo kinyume cha maumbile. Usizani ni fashion. That is not fashion. Hiyo sio fashion, sio utandawazi. Usijione ni mwamba unapomfanya unapomwingilia mke wako kinyume cha maumbile. Kuna madhara makubwa. Hebu angalia dhara ile la kupoteza mtoto, kwa sababu mwanamke wakati anasukuma yule mtoto, pumzi inaweza kakata, akambana mtoto na ikapelekea yule mtoto kupoteza maisha. Umeona madhara makubwa, kuna madhara makubwa sana. Lakini dhara la tatu la kumuingilia au kufanya mapenzi kinyume na maumbile kwa mwanamke, umri unaposonga haja kubwa hutoka bila kizuizi kutokana na misuli ya sphincter inayobana njia ya haja kubwa kulegea. Kwa hiyo unaposema umri unavyozidi kwenda, unavyozidi kusonga mbele, haja kubwa hutoka bila kizuizi. Kwa hiyo umri unavyozidi, kadri umri unavyozidi kusonga mbele, mtu ambaye alikuwa anaingiliwa kinyume na maumbile, haja kubwa inakuwa inatoka pasipo kizuizi. Unaweza kukuta mtu anatembea, haja kubwa inamwagika tu, haja kubwa inamwagika tu, haja kubwa inamwagika tu. Kwa hiyo hii ni dhara pia. Kwa hiyo nasema umri unaposonga haja kubwa hutoka bila kizuizi, kutokana na misuli ya sphincter inayobana njia ya haja kubwa kulegea. Kwa hiyo unaweza kuona unakuta mtu anatembea, haja kubwa tu inatoka, rrrr, inatoka tu. Unakuta umesimama, haja kubwa inatoka tu. Inatoka tu. Unatembea haja kubwa tu kwa hiyo kadri umri unavyokwenda, kama wewe ni mhanga au ulikuwa ni mtu wa kuingiliwa kinyume na maumbile, haja kubwa itakuwa inatoka tu. Unatembea huko barabarani, haja kubwa inatoka. Umekaa, haja kubwa inatoka. Yaani inatoka tu, inatoka tu, inatoka. Kitu kibaya sana. Kwa hiyo kama unaingiliwa kinyume na maumbile, madhara haya yanaweza yakakupata. Tunasema haja kubwa inakuwa inatoka bila kizuizi. Lakini pia dhara la nne, inaweza kusababisha saratani ya eneo hilo, cancer of colon. Tunasema cancer of colon. Inaweza kapelekea ukapata cancer ya colon, cancer of colon. Kama umekuwa ni mtu wa kuingiliwa kinyume na maumbile, unaweza ukapata kansa au inaweza kapelekea ukapata cancer of colon. Kuna madhara makubwa sana. Kama ni mwanamke au ni mwanaume, unanisikiliza, acha kumuingilia mwenzi wako kinyume na maumbile. Na kama ni mwanamke, acha kabisa kuingiliwa kinyume na maumbile, yani kwa mpalange. Kuna madhara makubwa sana. Unaona unapata cancer, cancer of colon. Lakini dhara la tano, baadaye muhusika kupata msongo wa mawazo au tunaita sonona kwa kujutia tendo hilo. Kwa hiyo hii inaweza kapelekea muhusika kupata msongo wa mawazo. Tatizo hili la kuingiliwa kinyume na maumbile inaweza ikapelekea muhusika kupata msongo wa mawazo. Anakuwa na msongo wa mawazo, anakuwa na msongo wa mawazo, anakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo au tunasema anapata tatizo tunaita sonona, kwa sababu ya kujutia lile tendo, kujutia ile tendo la kuingiliwa kinyume na maumbile, kwa kinyume na maumbile. Kwa hiyo anakuwa anapata mawazo. Kwa hiyo tunasema baadaye muhusika kupata msongo wa mawazo. Ataanza kupata msongo wa mawazo kwa vitu ambavyo anaweza kana anaviona. Anaweza kukuta mtu anatembea kinyesi kinatoka. Kwa hiyo ile hali inampelekea yeye kupata msongo wa mawazo. Kwa hiyo inapelekea mtu kupata msongo wa mawazo. Kwa hiyo hii ni dhara la tano. Lakini dhara la sita, inaweza ikasababisha kansa ya haja kubwa. Mtu anayeingiliwa na kinyume na maumbile inaweza ikapelekea au ikasababisha mtu kupata kansa ya haja kubwa. Damu inaweza kuwa inatoka sana. Kwa hiyo hii ni dhara kabisa. Mtu ambaye yuko anafanyiwa au anaingiliwa kinyume na cha maumbile, inaweza hii hali ikapelekea akapata kansa ya haja kubwa. Kwa hiyo damu zinaweza kuwa zinatoka, tunakuta mtu anatembea, damu zinavia kwenye nguo yake, kama ni gauni au ni sketi, damu zinavia kwenye suruali, damu kama ni mwanamke, damu zinaweza kuwa zinatoka tu, zinatoka tu, zinatoka tu, zinatoka tu, zinatoka. Kama una tatizo hili au unaingiliwa, tunasema damu zinakuwa, unapata kansa haja kubwa. Hii ni kansa moja mbaya sana na ni hatari sana. Kwa hiyo unakuta inasababisha kansa ya haja kubwa. Yaani unaweza kukuta mtu anatembea, damu inakuwa inatoka tu sehemu ya haja kubwa mfululizo. Inatoka tu, inatoka tu, inatoka tu, inatoka tu, inatoka tu. Kwa hiyo ni madhara. Hebu jaribu kuwaza madhara. Unaona madhara? Kwa hiyo unanisikiliza. Kwa hiyo tunasema damu inaweza kutoka sana, inaweza kusababisha kansa ya haja kubwa. Maana yake tunasema Damu inakuwa inatoka sana, damu inavuja sana, unatembea damu inavuja, unatembea damu inavuja. Kwa hiyo ni dhara ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Lakini pia madhara au dhara la saba, ugonjwa wa UTI, yani huambukizwa kwa njia ya mkojo, huwa sugu, maana ikitokea mwanaume alifanya kitendo hicho kisha akafanya ngono kama kawaida, bakteria wanaoishi sehemu hiyo wanaingia na kuwa na madhara makubwa sana. Kwa mfano ugonjwa wa UTI, ukuta mtu labda alikuwa na ugonjwa wa UTI kafanya kawaida, afu akaenda akaingilia mtu kinyume na maumbile, wale bakteria baada ya kuingia kwenye maeneo pia wanakuwa na madhara makubwa sana, wanafanya mashambulizi makubwa sana. Lakini dhara la nane na la mwisho, hasara yake kubwa, mwanaume anayekufanyia mchezo huo wa kukuingilia kinyume na maumbile, unatakiwa ujue cha kwanza, hawezi kukuoa. Pia ni rahisi kukutangaza kwa jamaa zake na kuonekana kituko mbele za watu. Kama umeolewa, heshima yako hupungua ndani ya ndoa. Kwa hiyo kwa mtu anayekuingilia hivi, cha kwanza hawezi kukuoa. Mtu wa namna hii hawezi kukuoa. Kama pia ni mwanamke, heshima yako pia itashuka. Hii ni madhara. Haya ni madhara kabisa. Kwa hiyo yule mwanaume ambaye anakuingilia hawezi kukuoa. Na kama wewe ni mwanamke au uko kwenye ndoa, heshima yako au heshima ya ndoa itashuka. Kwa hiyo haya ni madhara 8 ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia ninakuomba ishare video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki ili tuweze kusaidia kizazi cha leo. Kizazi cha leo kimeharibika, watu wengi wanafanya vitu ambao wao wanadhani fashion, lakini vitu ambavyo ni vina madhara makubwa sana. Kwa hiyo kama kuna kitu na wewe umejifunza kupitia video hii, tafadhali naomba share kwa ndugu, jamaa na marafiki tuweze kuwafikia watu mbali mbali ili waweze kuyatambua madhara haya. Na tumaini kwa kushare kwako unaweza kuwasaidia watu ambao wanafanya hivi pasipo kujua madhara haya. Na kuomba share, lakini pia utakuwa umefanya kitu kikubwa sana kuwasaidia watu wengine. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana. Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho.